Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mara nyingine tena tunawakaribisha katika channel yetu hii ya Chief Madi, nikiwaletea somo lingine lenye faida, nikiendelea kuwaletea ikiwa ni mwendelezo wa faida mbalimbali ambazo tunazitoa hapa, na kwamba kwanza, kama ndio mara ya kwanza kuja katika channel hii ama umekuwa ukitembelea na kuangalia video zetu lakini bado hujasubscribe, ni kuombe kwanza subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele kupata notifications za masomo haya yatakuwa yakiendelea. Bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate notification ya madarasa yetu yatakayokuwa yakiendelea. Ndugu yangu, leo nimekuletea faida ya dua hii. Hii ni dua maarufu sana na dua inasomwa sana na mashehe wengi na ipo katika vitabu vingi sana dua hii. Miongoni mwa dua ambazo ni dua za shifaa, dua za tiba, ni dua za ponyo. Hii dua ni katika dua za ponyo ama dua za shifau. Kwa hiyo nimeona niwaletee na matumizi yake ili kila mtu aweze kujisaidia. Aweze kujisaidia kuepukana na madhila mbalimbali yanayomkuta. Hii dua kama unavyoona hapo ina siri kubwa sana. Ina siri kubwa sana katika siri na asirari. Ukisoma hiyo dua, ukisoma hiyo dua, ukisoma hiyo dua, hakuna shetani wala jini wala uchawi utakaokaa katika mwili wako, wala husda wala vijicho wala mikosi wala nuksi itakayokaa katika mwili wako. Ni dua kubwa sana. Isome kwa imani na yakini kabisa, ukitakabari kwa Mwenyezi Mungu kabisa, ukiwa umemtawakali yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua hiyo utapata mafanikio na majibu yake ni kun fayakunu. Wale waliobahatika kufanya dua hii na Allah alachagua kuwaonyesha, atakuonyesha, wameona mengi pia kufanya dua hii, umeshuhudia mengi sana kufanya dua hii. Dua hii ina mambo mengi sana, ina mambo mengi sana sana na matumizi mengi mengi sana dua hii. Na kama dua hii ukaweza kuiandika dua hii, ukaiandika dua hii, ama tuseme basi isomee dua hii sehemu fulani fulani kama ambavyo nitakuelekeza hapa. Ukiandika matumizi mengine pia ukisomea pia na matumizi yake. Labda nianze na matumizi ya kuisomea dua hii. Dua hii bana, wewe ambaye nyumba yako ina madhila madhila, misukosuko haishi ndani, magomvi magomvi, watu watoka hawaelewani, majirani ni shida, ndugu vurugu. Yaani kwa kifupi nyumba yako imekuwa ni vurugu mwanzo mwisho na hujui chanzo ni nini. Ndugu yangu, nyumba hiyo imeshakaliwa na mashetani, tuna kijini, ama ushatiwa uchawi wewe, ama ushatiwa husuda tayari. Kwa ndani ni misukosuko haishi, mivurugano haishi, hali ngumu, riski ni ngumu, dhiki ndo dhiki, kuumwa hamwishi kuumwa nyinyi, hamwishi kuumwa nyinyi kila siku, mara kama huyu mara kama yule, hamwishi vidonge mara kwa mara. Maskini mnaumiza mwili bure maskini. Pengine maradhi yenu si ya vidonge, ni kutokana na husda zile na shari za mashetani. Sasa nyie mnakuwa muishi vidonge kila mara, kila siku hospitali. Ndugu yangu, jisaidie kwa dua hii kwanza, afu utakuja kulipa mrejesho ndugu yangu. Wallahi wabillahi, maradhi yote ambayo yasababishwa na mashetani, misukosuko yote iliyokuwa katika miili yenu inasababishwa na mashetani ama husda ama vijicho, basi utaona itaondoka. Hata maradhi ambayo Allah ameteremsha, basi Allah ataondoa. Sababu Mwenyezi Mungu maradhi anateremsha kwa haki yake na yeye ndio anayeondoa. Wa bihaki anzalnahu bihaki nazal, ni aya katika Qur'ani hiyo. Kwa haki yeye akateremsha na kwa haki yeye ndiye anayeondoa. Kwa hiyo ukifanya dua hii basi Allah ataonyesha tiba, ama Allah yeye mwenyewe akipenda ataondoa tu, bap, utastukia tu ghafla tu mkiwa wazima basi na kutegemea. Ama Allah ataonyesheni tiba, iza katika ndoto mtaoteshwa, ama Allah atawapeni irham, ama Mwenyezi Mungu atawaongozeni tu, utakuta mmeenda sehemu na basi mkapata tiba mkapona maradhi ambayo ni kawaida yakaweza kupona. Ama kukana wepesi, kupatikana suluhu wepesi kila hatua na ukafikia hatua ya mafanikio ya tiba. Kama iko swala operation, basi Allah atawaongoza, mtapata mtu atawaongoza, dokta atawahurumia, atawafanyia, atalichukua tena kama jukumu lake ile kumsimamia yule mgonjwa, atapambana kisha mpaka unafanyiwa operation na unapona. Maana kuna watu shehe wanakufa, wanazungushwa tu. Kienda hapa anaonekana huyu ana hela, dokta anampiga dadana. Mtu mwaka mzima ana operation lakini hajafanya operation. Lakini sasa kutokana na dua hii Allah atafanya wepesi wewe Kila hatua kutakuwa na wepesi, utafanyiwa hapa na pale na pale mpaka atafikia hatua kama ni operation ndio operation utapona. Na kama ni maradhi kana uchawi, majini, mashetani, husda, vijicho, basi kwa idhini ya Allah itaondoka mara moja. Ni dua kubwa sana ndugu yangu Muislamu na sio Muislamu. Dua kubwa sana ndugu yangu Muislamu na sio Muislamu. Hata sio Muislamu, tafuta mtu akusomee dua hii ambaye ni Muislamu akusomee dua hii. Utaona manufaa ya dua hii na tiba kubwa iliyoko na siri kubwa ya matibabu iliyomo ndani ya dua hii. Dua hii unafanyaje? Kama kawaida, chukua sufuria. Chukua sufuria. Sufuria lina siri kubwa. Kwa nini sufuria? Sufuria asili yake ni chuma. Chuma ni madini na anachimbwa ardhini. Ndio maana wazee zamani dawa kunaongea dawa kwenye chungu, chungu ama sufuria. Kwa sababu tunaposema chombo cha plastiki, plastiki ni kemikali zile, sio madini. Tunataka tupate uhalisia wa kitu ina asili ya madini, ndio maana tunasema chukua sufuria. Na sufuria yenyewe iwe ambayo haijatumika, ni vizuri upate iliyo mpya kabisa. Nunua sufuria yako nzuri mpya, uwe nayo ndani. Ama bakuli la udongo, lile la udongo la China, ile udongo wa China, udongo mweupe ule, sio la kioo. Ukikosa basi hata la kioo linafaa, sababu kioo pia ni madini, lakini lisiwe la plastiki. Bakuli la bati, glasi ya bati, ama bakuli la kioo, ama glasi ya kioo. Lakini bakuli la udongo na sufuria la bati. Ndugu yangu, vitu hivi ni muhimu sana sababu ina asili ya madini madini. Sasa hapa unafanyaje? Tia maji kwenye moja kwa vyombo hivyo nilivyotaja hapo. Maji yale somea dua hiyo kama unavyoiona hapo. Allahumma rabban nasi adhhibil ba'si washfi anta shafi la shifaan illa shifauka. Ukifika hapo narudia hapa, la shifaan illa shifauka, la shifaan illa shifauka. Unaona? Shifaan la yughadiru sakaman, shifaan la yughadiru sakaman, shifaan la yughadiru sakaman. Kwa unasoma dua Allahumma rabban nas adhhibal ba'si washfi anta shafi la shifaan illa shifauka, la shifaan illa shifauka. Illa unasoma kama unakemea la shifaan illa shifauka, shifaan la yughadiru sakaman, shifaan la yughadiru sakama. Allahumma rabban nas adhhibal ba's washfi anta shafi shifaan la shifaan illa shifauka, la shifaan illa shifauka, la shifaan illa shifauka, shifaan la yughadiru sakaman, shifaan la yughadiru sakaman, shifaan la yughadiru sakaman. Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi anta shafi la shifaan illa shifauka, shifaan la yughadiru sakaman. Kwa hapa la shifaan illa shifauka, unaporudia hapo, unaporudia rudia walau mara tatu, kisha unaendelea. Soma dua hii, soma dua hii mara 25. Na idadi hii ya 25 kuna siri kubwa sana. Kuna siri kubwa sana idadi ya 25, kuna siri kubwa sana. Idadi hii imetokana na dua yenyewe. Hii ndio funguo, na hapo ndio umeingia ndani ya dua, umeingia ndani ya dua hiyo. Funguo yake dua hiyo ni namba 25, namba 25, ambapo ukijumlisha 2 jumlisha 5 ni code namba ya 7. Ili somo ya code namba nitalitoa siku moja katika somo la funguo za Qur'ani, code number au passcode, password ya Qur'ani. Kwa passcode ama password ya dua hii ya kuingia ndani ni 27 27. Kwa soma mara 20, sorry, ni 25, yani 25, ambao 2 jumlisha 5 sawa na 7. Kwa soma dua hii mara 25. Somea kwenye glass, somea kwenye maji yako ambayo umeandaa. Somea mara 25. Kisha kunywa hayo maji. Sawa, wewe na familia yako na unaishi naye, sawa ndugu yangu, kunyweni hayo maji na unaishi naye, watoto wako, familia yako, ndugu zako na nini, utaona maradhi msukosuko itaondoka. Kisha mkoge, lakini usiogee chooni. Usiogee chooni, ogea sehemu ambayo kwenye, kama una sehemu ya kuogea kwa nje, ogea kwenye beseni, toka nje kamwage maji. Ndugu yangu, utakuja kunishukuru na utanipa mrejesho hapo kwenye Komenti. Namba yangu ya simu inapita hapo, naomba nipigie simu kwa ushauri, kwa maoni, maboresho ama kwa lolote lile. Jitahidi dua hii muisome. Dua hii somea popote pale katika nyumba yako. Somea chumbani, sebleni, somea kila kona nyumba yako. Ama somea katika maji, kisha maji yale karusherushie ndani. Ama tafuta chupa la spray, soma katika maji, tia katika maji. Na vizuri maji hayo unasomea, tia punje za chumvi 3, 6 au 9. Tia kwenye chupa la spray, spray nyumba nzima, spray nyumba nzima. Sawa ndugu yangu, spray nyumba nzima. Maji mengine kogeni nyumba nzima. Somea kwenye maji ya kunywa, somea. Ile maji ya kunywa usitie chumvi. Somea kwenye maji ya kunywa, somea kwenye vyombo, somea kwenye makabati, somea kwenye wapi, vyombo vyako vyote, TV, kila kitu chako ndani, somea kwa jumla ndani. Ama somea kwenye maji, tia kwenye chombo cha kuspray, spray katika maeneo mbalimbali, spray kwenye vyombo vyako, kwenye kabati, spray kila kona. Na kwenye redio, TV, lakini cha msingi maji yasiingie ndani ya karibu TV au redio. Spray kila kona, utaona mabadiliko nyumbani kwako, utaona amani inapatikana, utulivu unapatikana, kila kitu utaona hali inabadilika, riski zinafunguka, mikosi inaondoka. Ndugu yangu, dua hii ifanyie kazi kama kuelekeza, utakuja kunishukuru hapa. Fanya, usijaribu. Kumbuka, imani ndio msingi wa kila kitu. Imani na yakini kwamba nimefanya, nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hapa Mungu amenisikia, ananijibu. Imani na yakini, ndugu yangu, ndio msingi wa kila kitu. Basi utaki kwamba usisahau kusubscribe na bonyeza alama kengele ya notification upate mwendelezo wa masomo haya yatakayokuwa yakiendelea hapa. Yasikupite ndugu yangu. Masomo haya ni manufaa makubwa kwako wewe na familia yako na jamii kwa ujumla. Subscribe, lakini pia namba yangu ya simu inapita hapo chini, tuwasiliane kwa lolote. Wabillahi tawfik. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.